Maneno yako.
Hii Yanga hakuna mtu wa kupona. National Rally tunamuona ni KMC tu aliyechangamka. Hiyo nakupa. Hayupo mtu ambaye sijaona kwa kikosi alichonacho yeye National Rally.
Yaani bingwa michuano mikubwa unamfananisha na KMC ambaye kwenye ligi yake hata nafasi ya tano afiki. Huyu nani anapigwa chuma za kutosha leo?
National Rally leo nikimkosa sana namuweka chuma tatu.
Maji wa Choice Sports TV, naweza nikasema kwamba safari ilikuwa ni ndefu sana kutoka Dar mpaka Mbeya kuja kumfuata bwana Uchebe wa Yanga katika viwanja vyake bwana vya Uchebe Pub. Vipi bwana?
Mimi niko njema kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Kwanza nikupongeze, pole na uchovu wa safari.
Sio mchezo.
Sio mchezo kutoka Dar es Salaam mpaka kunifuata Mbeya.
Tumerushwa rushwa.
Of course ni moyo wa kipekee sana ambao umeufanya kuja kuungana na mimi jamaa yako hapa Mbeya, hasa kwenye shughuli yangu pia ya Uchebe Pub na uzinduzi wake unafanyika kesho. Lakini leo tuna jambo letu kama wanayanga, tunaenda kukiwasha, na mimi Uchebe Yanga niko hapa Uchebe Pub kwa ajili ya kuwa live na wadau wangu. Najua Mbeya haijawahi kuwa na jambo dogo. Koma kumwanya. Watoto wa Green City hapa ndo penyewe.
Ndio kwenyewe.
Ndo penyewe. Kikubwa tu wacha nikupe time wewe uniambie kipi unataka tukiseme ili wadau wapate kukisikia.
Kwanza ukiachana na Uchebe Pub, hilo tutalizungumza lenyewe. Kwanza tuzungumzie mchezo wenu wa leo. Sio muda mrefu hapo ni masaa kadhaa na dakika yake pamoja na sekunde yake inatarajiwa kuja kuisha, dude lipigwe. Unafikiri katika mchezo huu unafikiri mnaweza mkatoboa? Maana ukija kuangalia kwenye mipambano ambayo mmekutana al Ahly ni kwamba mpambano mmoja tu ndio mmeshinda, nakumbuka ilikuwa 2014 ile sijui. Unafikiri kwa sasa hivi mtatoboa?
Mimi nataka nikuthibitishie Bwana Mu, National Rally sasa hivi tunamtazama kama KMC.
National sasa hivi?
Namtazama kama KMC. Amini ninachokwambia.
Al Ahly huyu
National Rally huyu ambaye mnamjua nyie.
ndio KMC.
Kama una kumbukumbu vizuri, 2012 sisi tumemfunga Benjamin Mkapa. Tunaenda kwao, tunaenda kutoana kwenye hatua ya penalty. Wanashinda kwa hatua ya penalty. Umenielewa? Lakini hiyo haitoshi. Tumekuja msimu jana, tupo kwenye makundi, wanapita yeye National Rally pamoja na MC Alger. Umenielewa? Sisi National Rally anatudhulumu goli letu tukiwa kwao, lakini Benjamin Mkapa wanaambulia sare. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ukiangalia big record sisi tulionao na msimu uliopita tunapita wao na sisi. Umenielewa? Sisi tunatoa naye sare Dar es Salaam, tunaenda naye kwake anatudhulumu goli. Umenielewa? Linafungwa goli la offside, refa anawaambia liteni kati. Hiyo ndio tabia ya Waarabu. Sasa hivi Yanga tulishabadilika, tulishavuka level. Leo tunawaambia tunaenda kupambana nao kiume. Sisi hatuendi kushiriki.
Mnaenda kufanyaje?
Hatuendi kuonyesha wachezaji kule wapi? Kule Misri. Sisi kule tunaenda kupambana, tunaenda kuonyesha sisi kwamba tumefanya usajili bora na tunahitaji kombe la klabu bingwa. Namna gani tunaenda kufikia? Ni namna pekee ya kumbiti huyu ambaye mwenye big, big, big record, kwa sababu unapomzungumza National Rally unazungumza makombe ya CAF. Huyu ndio mtu ambaye anabeba vikombe mara nyingi kuliko timu yoyote Afrika hii. Leo sisi tumepangwa naye kwenye kundi. Leo na tunaanza naye kwenye mechi yetu ya tatu kwenye kundi kudadadeki. Tunaenda kwao kule, tunaenda kuonyesha sisi ni nani. Leo tunaenda na wachezaji ambao wamekamilika, full nondo, full silaha. Umenielewa? Yaani kama tunasema kama ni Uchebe Pub, basi imefumuliwa kila kitu.
Kila kitu imepigwa.
Vibe linakuwa la maana, lina aibu hilo. Umenielewa? Sasa leo ndo tunapeleka mfulu mtiti. Leo mimi nakwambia bwana, hapa golini tunaye golikipa wa AFCON kudadadeki, wao wanaye.
Iko
Nakwambia sasa hiyo. Golini tunaye golikipa wa AFCON. Barcelona, Man City wanamhitaji, Madrid wenyewe wanamlilia.
nani?
Oh, mfahamu Diarra, mwamba mwenyewe mdaka mishale.
Wewe umejuaje?
Barcelona ameleta ofa.
Mkafanyaje?
Man City wameleta ofa. Madrid wameleta ofa.
Hizo hiyo Man City Madrid za wapi hizo?
Mchezaji huyo yuko ndani ya Yanga. England hiyo. Barcelona Spain.
Sio za hapa.
Umenielewa? Sio bongo, hatuzungumzi bongo.
Okay.
Leo tunavyozungumza Yanga, tunazungumza another level.
Leo tunatazama Yanga baada ya miaka mitatu minne kwenda kubiti kwenye ushindani wa kidunia.
Ndio.
Kama leo tunazungumza Chelsea ndio bingwa wa kombe la vilabu la dunia. Mwaka baada ya misimu mitatu minne tunazungumza Yanga bingwa hilo kombe.
Kumbe
Tunamuondoa PSG, tunamuondoa Man City, tunamuondoa Man U, tunamuondoa CU National na wengine wote.
kwa kuwa Yanga.
Umenielewa? Yanga ni bora. Bro, nataka nikwambie, golini tuna Diarra hapa. Goalkeeper wa AFCON. Namba 2 yupo mtoto mwenyewe ameshiba, ni hatari. Tena ndio usiseme usiguse. Umemwona yule mtoto amerudi, jeshi la mtu mmoja hilo linaitwa Kifaru kikasome pale. Umenielewa? Wanakwambia ngili akaacha nini meno. Yaani unakimbia unaacha huyo kifaru, kijeshi kimoja hatari. Tuna huyo Yao Kouassi. Umenielewa? Tunapeleka huku.
Ngoja kwanza. Kabla ya kuendelea, mimi nataka uniambie kikosi cha leo hii ambacho ukiona mkikieka hiki watu wanaweza wakaitana maduka pale Al Ahly pale.
Na kweli leo National Rally watu si wamezoea kusema Simba anatuzia game. Si wamezoea kuona KMC wanasema anatuzia game. Leo tunataka mzungumze kwenye mchuano ya mikubwa ya klabu bingwa Afrika kwamba National Rally ameuza game mbele ya kikosi.
Kikosi gani?
Golini tunakuwepo na Diarra. Tunaenda na Yao Kouassi. Umenielewa? Huku tunapeleka Bwana Huseni Shabalala Malashi yenyewe ambayo hana shida. Umenielewa? Tunampeleka Baka na nani? Na Jobu. 4 na 5 hiyo. 6 pale tunampeleka mtoto mwenyewe Damaro Camara, mzee wa kukata. Mawasiliano hayapo tena hapo. Umenielewa? 8 tunampeleka, tunampandisha mtoto wetu kama kawaida Malashi ya Pemba, mzee ambaye acheki, hana mambo mengi. Cheki na mtu yeyote kudadadeki mdathili ya haya. Umenielewa? Namba 9 tunampeleka Dube. Umenielewa? Namba 10 tunaisimamisha hii toto hatari sana. Tunaweza tukamsimamisha Dube.
Dube.
Depu.
Sio Dube.
Depu namba 9, namba 10 hiyo.
Okay.
Namba 10 Dube kama kawaida tunamweka.
Ah, wote wao.
Umenielewa? Lazima weke afungue account. Umenielewa? 11 tunasimama na nani unajua? Niseme au nisiseme?
Sema.
Hiyo ni hatari.
Hiyo ni shughuli.
Hiyo ni hatari, shughuli ni mashine vibaya mno. Alafu namba 7 hapa tuna Max Nzengeli, mapafu ya mbwa.
Hiyo 11 nani?
Umenielewa? Tunampeleka Pacome Zouzoua.
Zuzu.
Umenielewa? Au tukiona vipi tunampeleka nani? Okelo cheza winga, maana ile toto ni hatari. Inacheza 10 inapeleka winga pande zote mbili. Iko fiti.
Hiko kikosi kinaitwaje?
Hiki kikosi ni cha moto. Three face ya umeme hiyo. Wewe unaijua? Three face hiyo. Yaani huu umeme usipeleke nyumbani. Huu unaenda kiwandani. Hii Yanga leo imeenda kiwandani. Hii nguvu yake inaenda kiwandani. National Rally akitoka niite mimi mbwa.
Kwa kikosi hicho.
Kwa kikosi hiki National Rally akitoka leo lazima nataka tulete maajabu ya mpira Afrika hii. Tuambie National Rally kauza mechi kwa Yanga. Na tunatoka naye kule tunarudi naye Guantanamo Bay. Unajua Guantanamo Bay?
Maneno yako sio.
Hili ni gereza kuu ambalo ni hatari, halina mlango wa kutokea, lina mlango wa kuingilia tu. Najua ni nzito hiyo.
Maneno yako.
Hii Yanga hii.
Hayo maneno yako.
Hii Yanga hakuna mtu wa kupona. Wewe unajua three face yani, huo ndio umeme, ni hatari vibaya mno, upeleke kwenye nyumba ya mtu binafsi.
Usije baadaye kwanza kusema si mpira wa miguu na matokeo matatu.
Sina matokeo matatu niwaambieni leo. National Rally tunamuona ni KMC tu aliyechangamka. Hiyo nakupa. Hayupo mtu ambaye sijaona kwa kikosi alichonacho yeye National Rally.
Yaani bingwa michuano mikubwa unamfananisha na KMC ambaye kwenye ligi yake hata nafasi ya 5 afiki.
Bro, nimekwambia nina goalkeeper wa AFCON wanaye.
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 Tuna beki ya AFCON wanaye. Muulize Ashraf Hakimu anaomba po. Muulize Osmani, umenielewa? Wa Nigeria anaomba po kutoka. Mabeki tunao, mashine zinakoboa na wewe unasemaje wewe?
Za kutosha zimejaa.
Umenielewa? Sasa wewe niambie National Rally nani anaweza kapita? Mshambuliaji gani wa National Rally akasumbua beki hiyo?
Yule Manuel.
Sikia, yani ukiambiwa kama kuna mtu anadaka hadi dhambi ndo Diarra huyo kudadadeki.
Chana. Kumbe.
Wewe kama una mahusiano ya kizubaa, Diarra na adaka.
Huyo Diarra sio mdaka mishale tu.
Diarra huyo. Sio mishale tu kudadadeki, huyo mwamba ni hatari. Ndio maana nakwambia ni goalkeeper wa AFCON. Barcelona ameleta ofa.
Man City wameleta ofa, Madrid wameleta ofa. Umenielewa? Kama kungekuwa na uwezekano dunia kusajili golikipa wao, Diarra angekuwa anachukuliwa leo.
Kumbe
Umenielewa? Tunavyosema kuna kungekuwa na mashindano ya dunia, dunia yenyewe ingekuwa inashindana na kitu kingine. Leo Diarra angekuwa golikipa wa dunia, ndo anatakiwa kugombaniwa. Sio national team wala vilabu.
Diarra
Umenielewa? Yule ni mwamba hatari sana.
Wanakuambia kwamba moja ya mshambuliaji ambao mwenyewe mnamhofia ni yule El Shahati yule.
El Shahati sasa hivi tunamjua vizuri sana. Sasa leo nataka niwaambie, niko tayari kuweka leani au naweka bondi na beti baa yangu Uchebe Pabu. El Shahati akipiga shoot on target, nakupa baa yangu hiyo ya kwako.
Yaani El Shahati asipige shoot on
Apige shoot on target. Oya, kuna Jobu, kuna Baka. Umenielewa? Kuna Yao Yao Kouassi. Nyinyi mnachukuliaje?
Mbona kama unamtest mtu mwenye njaa afu unamwekea chakula asiye?
Ngoja kwanza nakuuliza wewe. Sisi sasa hivi ni mnyama aliyejeruhiwa kwenye haya mashindano.
Nyie.
Chochote kinachotokea mbele yetu sisi tunapita nacho. Kimejichanganya kwenye njia. Sisi Yanga sasa hivi kwenye haya mashindano ni kama mnyama aliyejeruhiwa.
Nyie hao. Yanga.
Ndio maana mimi na beti nakupa mimi baa yangu. National Real leo wakitoa hata sare, mimi baa ya kwangu nakupa wewe. Uchebe Pabu hiyo ya kwako.
Unajua Uchebe,
Waambie Watanzania wote, oya nimekabidhiwa baa. National Real akitoa sare na Yanga.
Unajua Uchebe, kwa hiyo unachokisema kwa Kareani pabu yako, unajua mimi nafurahi lakini nina huzuni ndani yake kwa sababu El Shahati kumzuia asilenge full dakika 90 sio mchezo.
Yule dogo mshambuliaji wa Nigeria, yule mshambuliaji wa Morocco Ibrahim Diaz na El Shahati, yupi bora? El Shahati ameshindwa kwenye michuano hii tu ya AFCON, ameonekana?
Hajaonekana.
Na kuuliza, El Shahati ameonekana?
Hata hajasikika.
Amesikika wapi?
Kimya.
Diaz anapata goli mbele ya Ibrahim Bacca, Jobu, Mwamnyeto, anajiuliza hawa mabeki ni wa timu wa kutoka wapi? Umenielewa? Ibrahim Diaz anaenda kuuliza kocha, hii beki ya Taifa Stars
Wapi?
wanacheza timu gani England? Au vilabu gani vinawamiliki hao wachezaji, hawa mabeki? Mbona ananipa wakati mgumu, maswali magumu Ibrahim Diaz ambaye mfungaji bora wa michuano hii ya CAF ya nani AFCON. Leo unatuambia nani El Shahati? El Shahati ni nani? Si maharage ya Mbeya hayo.
Mwamba. Maji ya Mbeya. Yasoa.
El Shahati ni maharage ya Mbeya, maji mara moja tu amelainika.
Maji ya soa.
Umenielewa?
Kwa hiyo muofi yule.
Oya, tutajie mtu mwingine ambaye unaona we ni mashine.
Huyo.
Sisi tuna washambuliaji bro. Yaani nikwambia kinatoka chuma kinaingia chuma. Leo tulikuwa tunazungumza, dunia ilikuwa inamzungumza Angel Di Maria. Angel Di Maria anaimbwa. Umenielewa? Kwenye kombe la dunia anaonekana ni mwamba. Ni hatari kwenye mpira. Tunampeleka leo, tunamleta Depu kutoka Poland, anakuja kuziba pengo la Angel Di Maria. Watu tunafurahia, tunashangilia muda wote. Unatuambia nani? El Shahati ni nani? Leo tunazungumza kwenye swala la football Afrika na dunia. Kuna kiumbe kimoja hatari, Depu kutoka wapi?
Haiko ni kiumbe hatari eh?
Poland. Yes.
Kumbe.
Blaza, nakwambia hivi. Wanakwambia bora ukutane na simba, ukutane na fisi, ukutane siyo na tembo, ukutane siyo na mbogo, kuliko kukutana na Depu. Depu mmoja na meza hivi vinyama vingine vyote.
Huo Depu mmoja huyo.
Depu mmoja ana meza simba, nani, fisi, nyati, mbogo, hata tembo hatii dafu kwa Depu.
Kila kitu. Du.
Sasa leo unazungumza Depu yuko mbele kwenye hatua ya ushambuliaji, kwenye nafasi ya ushambuliaji, halafu unatuletea mabeki ambao hawapo kwenye ramani. Oya, National Real anatafuta nini? Leo si mtasema National Real ameuza game.
Huyo nani anapigwa chuma za kutosha leo?
National Real leo nikimkosa sana namuweka chuma tatu. Mimi nawaambieni, National Real leo nimemkosa namuweka chuma tatu.
Hiyo kimkosa sana. Hizi.
Huyo ndio amekosa koso leo.
Au matokeo mdomoni au
Ninayo matokeo na nina uhakika na kikosi changu.
Mpira sayansi, kitovu cha sayansi kiko Yanga. Umenielewa? Unapozungumza mpira ni sayansi. Sayansi yenyewe ni Yanga na kitovu chake kiko pale Jangwani. Umenielewa? Nani anamjua Pedro Conceive wewe ni hatari yule mwamba. Yaani anaua huko anacheka. Yaani anakutana na adui hapo, wewe unajua kabisa huyu ni rafiki yangu kwa mama yake, kumbe anakumaliza. Hakuachi. Wewe unafanya masiala. Eh?
Kumbe.
Bora National Rally angejua, angeomba nafasi ya kukutana na Yanga mwezi wa 12 kabla ya kuingia kwenye usajili mdogo. Tumeingia kwenye usajili mdogo, tumefanya maboresho. Eh? Leo unakuja kutuletea hao washambuliaji wa nini? Wa nini hawa washambuliaji wa
Wakina nani?
Hawa. Oya.
Wakina El Shahati.
El Shahati sijui El Shahati ni nani kwa Yanga? Eh? Kweli? Eh? Oya. Yanga iko another level bro. I'm telling you. Na nakuhakikishia leo National Rally tumemkosa sana. Yaani yeye mwenyewe akitoka anasema hii Yanga imenihurumia. Tumemlamba goli 3.
Sasa
National Rally anaweza kumsumbua Simba na watu wengine huko. Umenielewa? National Rally angekutana na KMC sijui Mtibwa. Hao ndio angeweza kuwafumua. Umenielewa? National Rally anakuja kujichanganya kwenye 18 za Yanga. Oya, mtakuja kutuambia National Rally naye ni duka. Leo nakwambia National Rally mtaita duka. Sisi tumejipanga kuliko wao. Kama ni figisu tulishazijua muda mrefu. Tumeshaweka mtu ambaye amesomea, ameenda hadi Ulaya, ameenda hadi England huko kusomea mambo ya mpira. Injinia mmoja huyo. Leo unatuambia nini kuhusu National Rally?
Uchebe.